Bwana msikilizaji, ni kukaribisha kwenye hii simulizi ya kuitwa Mai Wangu. Kumbuka kwamba tuko katika sehemu ya 7 na katika sehemu ya 6 msikilizaji, tuliishia pale ambapo Samlige anataka kwenda kutoa posa nyumbani kwa kina Farida, na hili linakuja mara baada ya Farida alifaulu matokeo ya kidato cha 6 na sasa anakwenda chuo. Samlige akaona we chuo kule kuna mahesa boy, wakaka wazuri wazuri watanashati kama wakina Ankojay Simulizi. Farida anaweza kaenda kule akanichiti ili kuweka kinga kabisa. Samlige akasema, binti usitanie, mimi nataka nikatoe mahari kwenu ili basi nionekane walau basi na kusomesha, basi hata wazazi wanajua kabisa kwamba mimi ndo mume wako mtarajiwa, nikikusubiri umalize chuo nikuoe mtoto wa kike nikuweke ndani. Mlige aliwaza mbali sana, huwezi ukasomesha mtoto wa kike hivi hivi alafu eti kwao wasikujue. Mzee baba anataka aende akajitambulishe bwana rasmi ya kwamba bwana, sikilizeni, mimi mtoto wenu mimi namsomesha, anaenda mpaka chuo, lakini bwana mimi huyu binti yenu mimi nataka nimuoe. Naweka kabisa bwana, akishika uchumba hiki hapa, akimaliza chuo nachukua goma langu naweka ndani. Wewe unaona kabisa kweli kuna kufanikiwa kati ya penzi la Farida na Samlige. Yote kwa yote, karibu sana kwenye hii sehemu ya 7. Mimi naitwa Ankojay Simulizi. Karibu. Nyie kweli bana. Baada ya wiki 2 Samlige alikuja nyumbani kuongea na baba. Sielewi hata waliongea nini, ila ilikuwa ni kumwelezea baba ya kwamba kanipenda na anahitaji mimi kunitolea barua ili nikimaliza chuo tu Samlige afanyaje anioe. Aisee, mzee mnajua aliniuliza ya kwamba kama niko tayari kuwa na Mlige. Aliniambia, mwanangu, uko tayari kuwa mkeo kwa Mlige? Uko tayari Mlige awe mumeo na uishi naye kama mume na mke katika maisha yako? Hey, msikilizaji, mimi kwa haraka, yaani hata sikuwaza, nikamwambia baba ndio, niko tayari na ninampenda Mlige kufa pona. Hapo baba unajua aliniangalia kusema la kweli, naona aligundua kabisa kwamba Mlige alikuwa ananikula toka kitambo. Unajua kuna vitu vingine havifichiki. Baba aliniangalia akaona kabisa kwamba binti yangu alianza mahusiano na Mlige sio leo, kitambo. Kwa baba aliniangalia tu, maskini mzee wa watu. Basi naona alikuwa na maswali mengi sana, na Isa alienda kumaliza kwa mama maswali yake. Ila ukweli ni kwamba baada ya siku 4 sure Samlige alileta barua kwetu, na baba alipokea ile barua, na rasmi sasa ikatambulika ya kwamba mimi ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo hata baba sasa anafanyaje? Anaelewa. Kwa hata ikitokea Mlige ana shida na mimi, Mlige anafanyaje? Anakuja nyumbani kwa sababu mimi tayari ni mke wake, japokuwa bado hajanioa. Na baba ndo alikuwa anataka iwe hivyo, eti Mlige ndo aje nyumbani kuniona, na wala sio mimi eti niende kwake kumwona, Mlige ndo aje. Wapi wewe, kuna muda mimi nilikuwa natoroka zangu nyumbani naenda huko na ukalia vizuri tuna, kuna muda yani napanga tu, yani sijui nikwambiaje, mimi na mama tunaongea na mama si ashakuwa shosti yangu, ndio hivyo. Najifanya kwamba anaenda kwa mama mdogo, kumbe naenda kwa mzee Mr. Mlige. Kenda kule kweli jamani, nilikuwa nakaa hata wiki. Sasa imagine mtu umeenda kwa mpenzi wako wiki nzima, yaani full kunyanduana mpaka raha. Aisee, huyu baba nyinyi alikuwa ananipenda nyinyi. Sitaki hata kuambia ni namna gani alikuwa ananipenda. Yaani Samlige nyinyi alikuwa ananipenda. Yaani kama kupendwa tu hiki kipindi nilisema kabisa katika hii dunia hakuna mwanamke anayependwa kama mie. Kama yupo ajitokeze. Fanya masihara nini? Basi muda sasa Mlige akaanza process za kwanza kuapply chuo. Kwa kuwa mimi nilibalance kombi yangu ya PCB na ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuja kuwa daktari, basi akaniombea chuo cha Muhas, yani chuo cha Muhimbili Dar es Salaam. Basi bwana kweli nikapata pale nafasi na Samlige akaanza kunifanyia maandalizi ya chuo. Nilikuwa naenda kusomea medical Dr. MD na ada ilikuwa ni milioni 2. Mlige alikuwa analipia kila kitu na mkopo mimi nilikosa, na pia nilikosa hostel. Mlige akaanza kuongea na washikaji zake wa Dar es Salaam wanitafutie chumba, na kweli baada ya wiki chumba kikapatikana maeneo ya Sinza. Hapo alinipangia chumba na sebule jamani, sio chumba kimoja tu, chumba na sebule. Kodi kwa mwezi ilikuwa ni 300,000, akalipia miezi 6, weka 6 mara 3 ni shingapi? Kama milioni 1 hivi na 800,000, na bado vikolombwezo vingi tu alininunulia. So unajua tena ukiwa unaenda chuo Kwa mara yako ya kwanza. Basi Mlige alininunulia vyote hivyo unaambiwa. Na huko alikokuwa amenipangia alininunulia kila kitu cha ndani. Yaani nyinyi baba nyie acheni tu. Muda wote mimi nilikuwa namshukuru, yani kila muda asante, asante, asante. Mimi nitampa nini mwanaume kama huyu? I imagine ndo mwanaume anakuhudumia vizuri. Msikilizaji, nikupe siri wewe mwanaume unasikiliza hii story. Mwanamke ukimhudumia vizuri anakosa hata muda wa kukuambia eti nimechoka, sijui leo sijisikii. Huo muda anautolea wapi? Anakuambia hayo kwa sababu wewe mwenyewe pia mkono mfupi kumhudumia. Vitu anavyonifanyia Mlige, akitaka hata saa 8 za usiku naanzaje kumwambia nimechoka eti sijisikii leo sina mudi? Mudi zinakuja kutokana na wewe vipi mkono wako baba unauwekaje mkono wako kwangu? Hudumia baba upewe. Basi bwana hapo shoga yenu mie bwana. Nakumbuka rafiki yangu Yusta, yeye form 6 kidogo alizingua kwenye matokeo, alipata division ya 3. Hivyo kuna chuo aliweza kuapply huko Mwanza na akaniambia kwamba anaenda kusomea tu masuala ya ualimu. Mie nikamtakia kila la heri huko kwenye masomo yake. Na bado Yusta alikuwa ni shoga yangu mno sana, tena mpaka ananishauri mambo mengineo na mimi namshauri hivyo, yani kwa ikawa hivyo. Basi baada ya muda mimi nikawa natakiwa kuweza kuripoti chuo. Na Mlige mwenyewe ndo alikuwa amenipeleka mimi Dar kuanza chuo sasa. Tukafikia alipokuwa amenipangia hapo Sinza. Wao, nilipopenda ni pazuri jamani, kuna kila kitu cha ndani na cha kisasa. Ah, nyumba baba pesa tu kwangu jamani, nikajua kuitumia jamani, acheni tu. Basi Mlige akaanza pale kunifuatilia taratibu taratibu, taratibu taratibu. Akaanza kufuatilia zile taratibu zote za chuo. Wala sikupata shida, pesa ipo. Mie Jumatatu yake nikaanza chuo, nikawa nimemwacha yeye nyumbani na alikaa kwangu wiki nzima akijaribu kunielekeza kwamba mjini jinsi gani natakiwa kuishi. Maana mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza jamani kufika Dar. Soma sihara, Dar jiji jiji kweli, asikwambie mtu. Baada ya wiki nikawa nimeshaelewa kila kitu, pa kuingilia pa kutokea. Dar nikawa nafanyaje naijua japo sio yote. Mlige akaniambia sasa bwana, mimi nataka kuondoka mama, maana majukumu yananihitaji, ila please nakuomba tena na tena, hii Dar es Salaam mama, nakuomba utulie sana. Farida, mimi nakupenda, nakupenda zaidi ya vile ambavyo wewe unafikiria, nakupenda sana. Yaani ukafanya lolote kwenye hii Dar, ukiniumiza sitaweza kukuelewa. Ni ukweli ni kwamba nitakuua. Naomba ujitambue ya kwamba wewe ni mwanamke wa mtu. Huku Dar es Salaam kuna klabu za kutosha, sehemu za starehe, yaani kuna kila aina ya starehe ambayo wewe unaitaka Dar es Salaam unaipata. Kwa hiyo sitaki ufanye starehe ya aina yoyote zaidi ya masomo. Sitaki uwe na marafiki. Sitaki hata siku moja ulale nje hapa nilipokupangia. Hata itokee nini, sitaki kukuelewa. Farida, narudia tena, sitaki uje ulale nje. Rudi kwako. Nadhani unanielewa. Farida, unanielewa Farida? Hii ni Dar es Salaam mama. Nikamwambia ndio, nimekuelewa. Farida, mimi nakuamini. Nakuamini sana. Please Farida, nakuomba. Wewe ni mchumba wa mtu. Nakupenda mno. Sawa mama? Ndio, nakupenda pia Mlige. Na nakuomba uniamini mpenzi, siwezi kufanya chochote cha kipumbavu cha kukuumiza mume wangu. Okay. Sawa. Nyie, na hii siku nyie tukapeana penzi tamu mno la kuagana, na kesho yake akaniaga sasa, na akaniachia na pesa nyingi tu kwa ajili ya matumizi yangu, maana mimi nilikosa mkopo. Si nimesoma private advance, kwa nilikosa mkopo, basi ndo akaaga sasa, akaanza safari ya kurudi wapi? Kagera. Mimi ananiacha Dar es Salaam, ila nyie Dar es Salaam hii nyie. Hii Dar es Salaam ilijua kuitetelesha ndoa yangu nyie. Na nikawa naongea naye njia nzima, yani mpaka anafika. Basi bwana ndugu yenu mie nikawa napambana na chuo sasa. Na nilitulia mno, hamwezi kuamini, sikuwa na vipengele kabisa, labda kipengele uje nacho wewe msikilizaji. Aisee, mimi swala la yani sijui niwaambiaje. Mimi sina sura nzuri. Huko nyuma wowowo ndo usiseme. Basi nilikuwa natongozwa mpaka nachanganyikiwa. Hivyo sio kutongozwa mpaka nachanganyikiwa. Yaani kila siku namba ngeni kwenye simu yangu. Hapo Samlige kila siku usiku ananipigia video call tuongee. Eti anione tukiongea kidogo. Basi nikiongea tu kidogo ananiambia, hivi mke wangu leo hujatongozwa? Basi mimi nilikuwa nacheka. Ananiambia ni waambie kabisa wewe ni mke wa mtu, nakwambia waambie hivyo. Mimi nitaua mtu, mimi nitaua mtu. Mlige anasisitiza kweli kweli, mimi muda nacheka tu kama masihara. Yaani laiti kama ningejua huyu baba haya maneno alikuwa anazungumza anamaanisha, mimi nisingefanya ujinga, mimi nawaambieni. Yaani huyu baba ana wivu. Kuna muda saa 8 usiku ananipigia. Napokea, ananiambia nakupigia video call hapo. Yaani hapo ni saa 8 usiku Na wenge la usingizi. Yaani nia yake hakikisha tu kwamba niko nyumbani, nimelala peke yangu. Basi mimi nabaki nacheka tu, mwanaume wangu huyu jamani nyie. Kama wivu tu wivu wanao jamani. Yaani anapiga tunaongea ndo anaridhika. Yaani muda mwingine napokea lakini niko usingizini, namjibu vitu ambavyo hata mimi mwenyewe sivielewi namjibu nini. Basi ndo nafsi yake inatulia. Hapo anakuja na ndege muda mwingine surprise ile ndege. Weekend namshtukia mzee baba huyu hapa. Nyi baba na shida nyie. Ila nilishamzoea, akija sasa anataka simu yangu tu. Basi mimi nampa simu baba, hii hapa. Pekua pekua pale, kwa bahati mbaya anakutana na message zingine natongozwa. Basi ana mind. Yaani ana mind utadhani labda basi hizo message mimi za kutongoza labda nimekubali. Wivu tu ulikuwa unamzonga mno huyu baba. Akaanza kuniambia kwamba anataka kunihamisha chuo, anipeleke Bukoba ndo nikasome huko. Niligoma. Maana niliona kabisa huyu anataka kuniharibia malengo yangu kwa sababu ya mawivu yake. Wakati mimi hata sijamchiti, sijamsaliti. Basi nikajinunisha, akaniomba msamaha akaisha. Kuna kipindi alikuja na akija huwa hasemi. Yaani unashtukia tu hata saa 8 za usiku huyu hapa anagonga mlango. Huyu mkuri yenyewe ana visa nyinyi. Iko kipindi alichokuja akataka penzi, mimi nikampa, nakwambia nashangaa kila akitaka kumwagilia hivi. Nikitaka kumchomoa hivi hataki. Anataka kumwagilia ndani. Mara ya kwanza labda nilihisi bahati mbaya, labda utamu umemkolea. He? Nyie. Anakaribia kuondoka, kila tukilifanya hili jambo anamwagilia ndani. Nikajua huyu anataka kunibebesha mimba, hana lolote. Nilikasirika, nilimsema na nikamwambia kabisa kwamba wewe unataka kuniharibia, nishindwe kusoma, huna lolote. Kwa hiyo hapo nikamnunia, nilimnunia na nikimnuniaga huyu mwanaume anapagawa. Basi akaniomba msamaha pale akaisha. Akawa akija anafanya anamwagilia nje. Yaani ana visa nyinyi huyu baba nyie. Ui, I say. Hey, hasa apige simu usipokee. Anachanganyikiwa. Yaani mpaka nikawa namuonea huruma, maana sio kwa mapenzi haya jamani. Maana nikawa naona kabisa anajipa shida, wakati mimi mbona sina vipengele, mimi nimenyoka. Unajua kuna kipindi akaja eti akanipa pete ya ndoa niivae. Yaani napoenda chuoni hiyo pete ya ndoa nifanye niwe nayo. Mimi nikaipokea ile pete ya ndoa. Alivyoondoka mimi nikaitupilia huko. Nani avae pete ya ndoa wakati mtu hajanioa? Basi baba basi ni wivu kwa kwenda mbele nawaambieni. Alafu nilishamzoea. Unajua unafika stage ulishamzoea mwanaume wako kwa mawivu unachukulia kawaida eh. Ile pesa wala eti ile pesa jamani. Ila kwenye masuala ya pesa huaga hanaga kipengele, anakupa vile ambavyo unataka. Basi mie nikapambana na chuo mpaka ikakata kama miezi 6, na hapo shogangu Yusta naongea naye sana, na mara nyingi nilikuwa namsaidia pesa shogangu huyu, maana mazingira yake yalikuwa ni magumu. Basi mimi namtumia hata pesa, nampa hata 300,000. Ni best yangu mno Yusta, siwezi kumtupa. Basi nikipata likizo hata wiki moja tu, Mlige ananitumia nauli nirudi nyumbani huko Kagera nikakae kwake. Mie nafanyaje sasa? Nikawa nasafiri ndugu yenu mie, naenda kwa bebi na uchezea wiki nzima. Kwa mama kule siendi, maana mama anajua niko chuo. Yaani Mlige yeye ana shida jamani, ana wivu huyu mbaba. Sijui kama nyinyi wenzangu mnaweza kudate na mwanaume mwenye wivu kama huyu. Yaani mpaka kuna muda alikuwa mimi, yani mimi sasa mimi ndo nakasirika. Huu wivu wake alikuwa ananifanyia mimi ndo nikawa nakasirika. Asikuti nimechati na mwanaume ni kesi unaambiwa. Kuna muda na chati na wanafunzi wenzangu tu tunaelekezana mambo ya shuleni, ila kwake inakuwa ni kipengele. Mpaka yani mimi mpaka muda sasa nikafika stage mimi namnunia. Nikimnunia ndo anafanyaje? Yanaisha na cool. Oh, basi nisamee mke wangu, ila kuwa makini tu hivi na hivi, ndio hivyo, wosia kibao. Likizo ilivyoisha mimi nikarudi zangu chuo. Basi hapo chuo sasa nilipata rafiki yangu pia, ila sikuwa nimemzoea sana marafiki wa chuo, sikuwa nimewazoea sana, ila kuna mmoja alikuwa anaitwaga Angel. Angel ndo nilikuwa nimemzoea kidogo, na muda mwingi nilikuwa nakuwa naye pamoja huyu Angel. Siku hiyo sasa tumetoka darasani mida kama jioni hivi, Angel akaniambia, shoga yangu, mie leo nina hamu ya kwenda klabu, hebu na wewe twende kwanza ukaone. Klabu tena? Hapo nikamkumbuka mbaba wa kuitwa Mlige, ajue mimi nimeenda klabu, yule mbaba si ataniua. Nikamwambia shoga yangu Angel, na kuelezaga habari za mwanaume wangu na ananifuatilia ile mbaya, ataniua shoga yangu. Sasa Angel akaniambia, bwana we, hebu mdanganye mdanganye bwana, muda mwingine mbona anakubana sana bwana jamani.
Kwani kuwa na mpenzi ndo kubana hivyo? Alafu mtu yupo huko Kagera huko da, unashindwaje kumdanganya? Nikasema okay sawa, ngoja basi nitafanya, nitamdanganya na kisha tutaenda leo huko klabu. Akaniambia poa, saa 5 usiku na kupitia kwako klabu ndo kuna kumechangamka mida ya saa 6 saa 5 za usiku. Nikamwambia okay basi poa. Bibi mie huyo mguu na njia mpaka kwangu. Nimefika nikakoga kisha nikapumzika kidogo kitandani, nikavuta simu nikampigia Mlige akapokea. Akaniambia vipi mama, unaendeleaje? Nikamwambia naumwa mume wangu. Nimetoka kumeza dawa leo kichwa kinaniuma vibaya mno. Ah, shida nini? Masomo magumu nini? Nikamwambia ndio mume wangu, yani mpaka kichwa kinaniuma. Sasa hapo Mlige alicheka kwa sababu ananijua mimi kwa kudeka. Akaniambia okay sawa mtoto wa baba, pumzika basi kidogo. Mida mida na kucheki. Nikamwambia okay poa. Hapo nikafanyaje? Nikakata ile simu dui. Nikaanza kumtengenezea uongo mapema. Maana leo mimi sina jambo langu, nataka niende klabu nikaone maisha ya klabu yanakuaje. Kwa hiyo nikamwanzia mbali sana issue ya kuumwa. Basi bibi mimi nikaanza pale kujiandaa kwa ajili ya kwenda huko klabu. Na nguo zangu ninazo za klabu kama zote. Kuna muda Mlige huwaga ananunuliaga mpaka nguo za ajabu ajabu, yani anapendaga nivae akiniona. Ila tu nivae nikiwa na yeye tu, sio nivae kwa ajili ya watu wengine. Hey, ugomvi wa uishi leo. Na nguo kajua kweli kunijazia. Nina kabati la milango mitatu liko full kwa kujaa nguo. Yaani nina nguo haswa, nguo tu ninazo, wala hata sio shida zangu kwenye nguo. Angel shogangu huyu mimi akanipigia simu nifanye nijiandae. Nikamwambia bwana mimi niko hapa kumpanga bebi wangu, ila niko najiandaa pia. So tunaenda kama kawaida. Angel akaniambia poa. Basi ikafika mida ya saa 2 hivi Mlige akanipigia simu. Vipi mama, unaendeleaje? Nikamwambia bado mume wangu kichwa kinagonga vibaya mno. Pia nasikia na mwili pia wa moto, nahisi kama homa. Mlige akaniambia basi agiza chakula kwanza ule na kisha umeze dawa upumzike, sawa mama? Nikamwambia okay poa. Basi akawa ananipa moyo. Kumbe mimi nina langu jambo hapo. Akakata simu, mimi nikajiandaa zangu pale kwa ajili ya kwenda huko klabu. Nikavaa kigauni cheupe cha kubana nyuma, mzigo wote uko wazi. Mimi sina mshepu kunyuma umejaa, mshepu kwa umejichora. Hey, asikwambie mtu. Nikavaa pale na kiatu changu kirefu, nikawa najifanyia pale makeup pale. Maana kusuka mimi nilishasuka. Kila weekend Mlige anatuma shilingi 90,000 ya kusuka. So huwezi kunikuta mimi nikiwa na nywele fumufumu wala. Basi kufika majira ya saa 4 za usiku, Mlige akanipigia tena simu, nikajifanya kama naongea niko kiusingizini usingizini hivi. Mlige akaniambia, kumbe ulishalala mke wangu, aisee kweli unaumwa leo. Unalala muda huu mama? Nikamwambia ndio, siko sawa, siko sawa, napumzika kidogo. Akaniambia okay sawa, lala basi mpenzi. Ila nitakuwa nakupigia pigia kukuulizia mke wangu. Nishakuwa sina raha kabisa kusikia kwamba unaumwa. Nikamwambia usijali, usijali bebe, najisikia vibaya, usijali. Akaniambia okay sawa, pumzika. Basi hapo nikakata simu. Ile nakata simu na shoga yangu Angel huyo anafika. Angel kwanza aliponiona kudadiki na ule mshepu na inguni nilivaa kinguo hivi mapaja yote wazi wazi. Kwanza Angel mwenyewe akapaga akaniambia, ka Farida, Mungu kajua kuumba. We dada wewe mzuri bwana. Huo mshepu huo unapagawisha bwana. Sasa unajua Angel aliponisifia mimi nikacheka. Basi tuka request pale usafiri wa ku request, tukapanda hao mpaka Masaki kwenye hiyo klabu ipo huko Masaki. Mpaka saa 5 usiku tunaingia klabu bwana. Tukaenda sehemu tukakaa pale bwana. Nyie, nyie, nyie jamani nyie. Hey, klabu kuna vishawishi. Klabu kulinoga. Nyie watu kama wote jamani, kuna wakaka wanajua kujipenda nyie. Kuna wakaka wanajua kunukia nyie. Kuna mabarobaro, masharobaro, yani mkaka ukimwona tu hivyo mwenyewe unapagawa, unavutiwa naye nakwambia. Hii, huo mziki kwanza, mziki mnene. Si tukaagiza zetu pale bia. Hizi bia niliagiza Savana, huaga natumiaga hata kama nikiwa na Mlige. Ndo huaga ananiagiziaga hizo. Sasa yeye nani, yeye Mlige huaga ni mlevi, anatumiaga pombe. Kwa hiyo akaniambiaga nianze kujifunza na hizi Savana. Na kipindi hiko ananiambia ninywe hizi Savana, aliniambia ukinywa hizi mke wangu ndo huaga unanipa vizuri. Na kweli huaga hata simuoneagi aibu. Basi nikawa nakunywa zile Savana, tunakunywa tunakunywa huku muziki unaendelea aisee. Kulikuwa kuna vibe kama lote nakwambia, watu walikuwa ni shazi club, watu ni wengi. Sasa Angel akaniambia hivi. Kwanza Angel, kwanza Yes ashazoea maisha ya club. Kwanza yeye akamechangamka vibaya mno kuliko mimi nakwambia. Basi mimi sikuwa mchezaji.
Ila nilipenda tu ile vibe ya ile klabu. Basi nikawa niko pale. Akaja mhudumu wa kiume, akaniambia mambo, nikamwambia poa. Akaniambia kuna mtu anakuita kule juu. Nikapangalia kwa juu, sijui ndo VIP, sijui ndo nini, nikaona kuna watu kule alafu kumetulia, alafu watu walikuwa wanacheki mpira. Mimi wala hata sikutaka kwenda huko juu. Nilijua ni usumbufu tu wa wanaume, ila nilikuwa nataka tu kuchangamsha akili yangu na wala sija hapa klabu kufuata wanaume. Mligi wangu mimi anafanyaje ananitosha. Mara akaja mhudumu wa pili, akaniambia tena naitwa kule juu. Sikutaka kwenda. Mara akaja mkaka wa makamo tu akanisalimia mambo, nikamwambia poa. Mtoto mzuri muda wote unaitwa kule juu, ndio umegoma kabisa kuja. Nikamwambia sihitaji. Sijafuata wanaume. Hebu sikia, kule juu kuna mtu special sana anakuita wewe. Anakuita. Fanya uje juu kule, utakosa bahati mrembo. Humkaka anaongea hivyo kwanza mimi nikajinyamazia. Jamani, Angel ndo akasikia. Angel akaniambia wewe uko juu anaitwa Farida. Yule jamaa akasema ya, mwambie shoga yako huyo atakosa bahati, shauri yake anaitwa kule. Angel akamwambia yule mkaka, wewe nenda, nenda usijali. Wewe nenda. Sasa yule mkaka alivyoenda, Angel akaniambia sikiliza wewe. Huyo mtu anayekuita mimi namjua. Huyo mtu nakwambia shoga yangu ana pesa, mbwa haruki. Shoga huyo mkaka ni wa Kiarabu. Anayekuita huyo. Huyo nakwambia huyo mkaka ni handsome kinoma noma kudadadeki. Da nzima hakuna mkaka handsome kama huyo. Shoga yangu nenda. Nenda nakwambia. Nikaambia nisikilize Angel, siendi. Sasa nikaisikia sauti tamu kweli kweli alafu nzito kweli kweli. Ikasema hivi, okay poa, kama hutaki kuja kule. Mimi ndo mwenye shida Farida. Nimeamua nikufuate sasa. He! Kwanza mjomba mpaka nikashtuka. Hii sauti sio ngeni masikioni mwangu. Nikasema ngoja nigeuze sura nimuone huyu anayeniita ni nani? Ni huyo huyo nayemuhisi mimi ama sio? Mbona sauti kama yenyewe? Nikageuka baba. He, nyie Zaidi huyu hapa. Yule mkaka shombe shombe la Kiarabu. Aise nyinyi, hivi Waarabu wanavyozidi kukua ndo wanakuwa wazuri. Nyie Zaidi alikuwa mzuri kupindukia, bonge moja la handsome. Kwanza kaka jeupe. Alafu bado alikuwa amebana nywele zake, kapendeza. Alafu akawa na tabasamu mno. Nyie mimi nilihisi kama vile naota. Yaani kama nimekutana na Zaidi tena kama malaika. Zaidi. Zaidi nyie huyu hapa. Akaniambia ni mimi naongea Farida. Ni mimi ndiye nakuita. Naona unaniangalia sana wala hata hujanifananisha, ndo mimi Zaidi. Tulisoma wote kule Singida. Na mara ya mwisho tulipewa suspension. Na we mwenzangu ukahama kabisa shule. Ni mimi naongea. Nikasema ha, Zaidi. Vipi Zaidi, uko poa? Yaani nyie kuna namna nilikuwa nimepata kamuhaho. Yaani kuna namna nilipata kamsisimko baada ya kumuona Zaidi. Zaidi akaniambia vipi tunaweza tukapanda juu mara moja tukazungumza. Nikamwambia sawa, nikatae aje nakataje sawa. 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 Nyie. Hapo Zaidi akanishika mkono nikapanda naye huko juu. Jamani nyi, huyu mkaka ananukia. Hivi jamani, ni perfume yake ile ya Kiarabu Arabu ile. Anyi Zaidi handsome. Kwanza nilipofika pale nikakaa palipokaa yeye. Tulikuwa tuko wawili tu kwa meza tuliokaa. Zaidi akaniambia nikuagizie nini? Nikamwambia hapana Zaidi, mimi nimetosheka kiukweli. Unajua Farida umezidi kuwa mzuri sana eh? Nikamwambia asante. Hata wewe pia umezidi kuwa handsome. Unajua kaka yako yule ni jau sana, yule jau sana. Ndo akaamua kukuhamisha kabisa shule. Akanipeperushia ndege wangu mzuri eh? Ndege ambaye ananivutia.
Zaidi bwana nawe. Mi yule bwana sio kakaangu. Mi yule ni mwanaume wangu. Ndo anataka kunioa na ndo kila kitu katika maisha yangu. Hapo nilizungumza hivyo kwa sababu nilikuwa nataka nimvunje moyo mapema zaidi. Maana niliona kama vile sasa anataka kuonesha dalili mbaya za kunitaka. Lakini cha ajabu zaidi akaniambia, oh. Na mimi nilihisi hilo, nilihisi kwamba yule jamaa ni mshikaji wako. Maana jamaa alikuwa na wivu sana. Ndio hivyo. Ila mbona yule ni mkubwa sana kwako alafu wewe ni mdogo? Ndo nampenda. Okay, sawa bwana, hakuna noma. Lakini pia unajua nikupe hongera sana. Vipi, unaishi huku nao? No, mimi nasoma hapo Muhasi. Oh, kumbe. Nikasema yes. Okay, sawa. Si wengine unajua tulikataa kuendelea na chuo, tumeingia kwenye biashara. Nikamwambia okay, hakuna shida, pia hongera pia. Naweza kupata namba yako ya simu? Yeah, unaweza kupata wala hata usijali. Kweli msikilizaji, nikampa namba yangu ya ukweli kabisa. Basi tukaongea sana mimi na Zaidi. Na anavyoongea kishuashua, yaani anaongea kimaisha fulani hivi. Nyie, yaani mkaka jana swaga nyie. Wala hata sikujutia kukaa naye pale. Basi mpaka saa 8 za usiku tuko pale. Anaagiza tu wine. Nyie, vinywaji vya gharama. So unaenda na mwanaume klabu anakuagizia bia ya 2500, bia ya 3000. Mavinywaji ya 20,000, 50,000, malaki laki, manini manini. Yaani kwa uwezo huu hapa da, sijapata kuona mwanaume kama huyu. Kidogo. Mr. Simulizi labda. Basi ndo anakunywa pale, anakunywa. Alafu anakunywa kwa mikogo, anakunywa taratibu. Na mimi nilikuwa nakunywa ila sio kama yeye. Sasa baadaye Zaidi akaniambia, unaonaje Farida tukacheza kidogo mziki? Nikamwambia mi hata naweza, basi niweze wapi kucheza mziki? Twende bwana chini Farida. Unajua mimi leo kukuona nimefurahi sana na wala sikutegemea kama nitakuona tena. Twende bwana tukacheze. Su unachangamka kidogo. Nikamwambia okay sawa. Basi akanishika pale mkono tukarudi chini. Huku ndo watu wanacheza sasa. Kule juu ni kwa kupoa tu na kwenye maongezi maongezi, yani ni VIP. Alafu huku chini huku ndo kumechangamka vibaya mno. Basi bwana sisi tukaingia kati bana, kati kabisa. Basi tukaanza kucheza pale taratibu mziki, na mziki uliponoga sasa ukaka kama amenikumbatia so yani kanishika. Alafu nyi kumbato lake nyie alinibambia vibaya mno. Yani kuna muda mkono wake unafika mpaka huku kwenye manani nani huku ananishikashika hivi. Na mimi wala hata sikumkataza, nyie nilikuwa najisikia raha. Mara bwana akanishika kiuno, mara akanishika huku mshepu, na vile ndo nikashtuka hivi kidogo, nikashtuka hivi. Sikuona shida. Basi tukawa tunacheza ni mpaka saa 10. Saa 10 usiku. Nikamwambia bwana mimi Zaidi bwana nimechoka, nataka kuondoka. Akaniambia okay sawa, umekuja na rafiki yako yule, si ndio? Nikamwambia basi ngoja niwarudishe. Kweli mimi nikamshtua Angel, huyu mwanaume basi akatupeleka mpaka alipokuwa amepaki gari yake. Huyu mkaka nyie anaendesha Range, imagine. Range safi kabisa afu nyeupe, gari ya uhakika. Haya, Mlige anaendesha nini? Mlige mume wangu mimi anaendesha nini? Huyu mwanaume si ndo ana maisha bwana. Basi nami nikapanda pale nikakaa mbele kwenye ile siti ya dereva hapa, alafu mimi nikakaa hapa. Angel akapanda nyuma. Kwanza tulimrudisha kwanza Angel kwake Magomeni, na kisha sasa akanirudisha mimi kwangu Sinza. Akaniambia nimefurahi kukuona sana Farida, nimefurahi sana kuona na wewe. Nikamwambia asante. Basi mkaka kavuta pale pochi, akahesabu wa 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 wa. Nyekundu nyekundu zile 10 laki hiyo. Akapiga tena nyingine pa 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 10 laki 2 pa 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 laki 3 ka, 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 laki 4 laki 5 hizi hapa. Akaniambia zitakusupport hizi kwa siku 2 3. Laki 5. Mtu anakuambia zitakusupport kwa siku 2 3. Siku 2 3. Elewa, siku 2 3. Sio wiki, mwezi. Laki 5 anakuambia siku 2 3 hizi itakusupport. Mi nani nikatae zile pesa? Nikachukua zile pesa. Nikaambia asante, nashukuru, nashukuru. Basi hapo ndo nikashuka kwenye gari, nikaingia ndani kwangu, niko hoi. Nilijilaza pale niko hoi. Nilikuja kushtuka ilikuwa ni majira ya saa 4 hivi saa 4 za asubuhi. Shachanganyikiwa.
Ni vile ilikuwa ni Jumamosi, hatuingii chuo wala hata sikuwaza. Nikashika simu yangu, Mlige alikuwa amepiga mara 102. Kudadadeki. Hapo ndo nimekumbuka simu, nimeshika hivi simu naangalia. Mlige akapiga mara 102. Yaani unakuta missed call ni 102. Fanya masihara nini? Mtu anapiga simu zote kana kudai figo. Jamani. Hapo sasa mimi ndo nikampigia sasa, ding ding ding, nikampigia Mlige kao. Simu pale ikaanza ikapokelewa. Ilipokelewa tu Mlige hajaanza hata na salamu. Akaniambia, yani nilikuwa nataka kuja na kuambia niache kazi zangu zote nije huko Dar es Salaam. Vipi mama, umezidiwa sana? Mbona hata simu zangu shiki? Nikamwambia pana mume. Unajua hizi dawa nimemeza jana zimenipa usingizi, nililala tu. Ah, pole sana. Nenda sasa hospitalini sasa leo. Na nitakutumia pesa hapo ya hospitali, sawa? Hapo msikilizaji, ndani kwangu nilikuwa na pesa, katoka kunitumia juzi tu ya matumizi baba watu. Ila akanitumia tena kama 150,000 niende hospitalini. Nikamwambia asante, sawa. Asante baby. Mimi nikaweka pale simu yangu pembeni, nikajilalia zangu, nimechoka vibaya mno. Fanya masiala nini disco mpaka saa 10 za usiku. Maana bado kwanza nilikuwa nimechoka, afu jana si nimekesha, nimekuja kushtuka saa 8. Shoga yangu, rafiki yangu Angel, yani alikuwa ananipigia. Nye Angel aliponipigia akaniuliza, "We dada, kumbe unamfahamu yule?" Nikamwambia ndo nani, sijakuelewa. Yule Kabaisa, kumbe unamfahamu? Nikamwambia Kabaisa? Kabaisa ndo nani? We si yule mkaka bwana aloturudisha nyumbani jana? Hapo ndo nikajua kumbe Angel anamzungumzia Zaidi. Nikamwambia he, kumbe ana jina lingine Kabaisa, mnamuita Kabaisa. Mimi yule mbona nilisomaga naye advance shule moja, anaitwa Zaidi mbona? We mtoto wewe, wewe una bahati wewe shoga yangu, wewe Farida una bahati shoga yangu. Unajua huyu Zaidi anagombaniwa sana na wanawake. Na si unaona alivyokuwa mhandsome vile. Alafu ana pesa chafu. Nakwambia hivi Zaidi ana pesa chafu. Wewe umeogea maji ya wapi mwenzetu? Kwanza mimi jana kupanda tu gari yake nimeona kama ndoto. Yaani Angel anaongea hivyo, mimi kwanza nikacheka, nikasema kubwa. Kwa so wewe umemjulia pale pale klabu ama? Angel akaniambia, ah, Kabaisa anaendaga klabu nyingi tu na akiingia klabu nzima mnachanganyikiwa. Alafu anaonekana yule bwana amekukubali shogangu. Usije ukaitupa hiyo bahati. Nikacheka nikamwambia wewe Angel tena wewe, hebu niache bwana mie. Basi tukapiga pale umbea umbea mwingi tu mimi na shoga yangu Angel. Na nilipomaliza nikaenda zangu kuoga, nikampigia sasa simu Mlige. Na Mlige akapokea. Nikamwambia baby hello. Akaniambia yes hello mama, vipi umeenda hospitalini? Nikamwambia ndio, nina malaria pia nina homa. Oh, pole sana mke wangu. So umesharudi nyumbani? Nikamwambia ndio, ndo nimefika tu nyumbani hapa. Okay, basi sawa, pumzika, pumzika. Baadaye nitakucheki, sawa? Nikamwambia okay, sawa. Basi ndugu yenu mie nikakata ile simu. Ile nakata tu simu ya Mlige, namba mpya ilikuwa inanipigia kwenye simu yangu. Mie nani tena huyu? Nikapokea, nikasikia pale sauti ya Zaidi. Akaniambia vipi mrembo, unaendeleaje? Nikamwambia niko poa, sijui wewe unaendeleaje. Ah, niko poa kabisa, ndo naamka na huwezi kuamini nimechoka kinoma noma. Na usiku kucha unajua nilikuwa nakuwaza sana wewe. Pole. Okay, basi sawa. Mimi nasafiri naenda Kenya leo jioni. Nikirudi nitajitahidi basi tuonane kidogo. Please nakuomba sana Farida. Nikamwambia okay, wala hakuna shida, uwe tuna amani. Okay, sawa Farida, uwe na siku njema. Nikamwambia okay, poa. Basi nikamaliza pale kuongea na Zaidi na nikaendelea pale na mambo yangu. Ila Zaidi nyie ni mzuri nyie, bonge la handsome, alafu ana pesa mbaya, alafu anaonekana ni mtoto mdogo tu anatembelea range. Nyie acheni nyie, acheni nyinyi, nawaambieni acheni nyinyi. Tena kwa kipindi hiko range ndo zinaingia, hazijazagaa kama sasa hivi. Basi bwana bibi mie siku mbili tu najifanya kama vile kumdanganya Mlige na umwa ili tu kuwa ile so. Mlige akaniambia kwamba kabanwa sana maana form 2 wanafanya NECTA. Bila ya hivyo angekuja kuniona. Nikamwambia baby wala hata usijali, mimi nishaanza kukaa sawa. Basi Mlige akaniambia okay poa mke wangu. Angejua. Basi bwana. Kwa hiyo sasa maisha yakawa yanaenda hivyo. Na Zaidi huyu mkaka wa Kiarabu shombe shombe akawa ananitafuta kila siku nakwambia.
Alivyokuwa huko Kenya, tukawa tunaongea sana tu. Siku hiyo usiku hivi majira usiku, nipo zangu ndani kwangu, nilikuwa napanga nguo zangu, maana ilikuwa hiyo siku asubuhi nilikuwa nimefua na nishazikunja. Kwa hiyo nikawa napanga kwenye kabati langu taratibu, niko zangu niko busy, nikasikia pale mlango wa chumbani kwangu unafanyaje? Unagongwa ngong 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 ngong. Mi nani tena usiku huu? Nikaenda kufungua. He, eti Zaidi mgeni kaja bila hata ya taarifa. Mi nikamkaribisha mpaka ndani. Nyie maskini ya Mungu, mi nilivyokuwa mpumbavu. Kodi ya chumba alipia mtu mwingine, ndani nimemuingiza mwanaume mwingine. Basi nilivyomkaribisha pale Zaidi, nakwambia akaniwao kwanza, akaniambia wow, unajua kwako ni kuzuri sana eh? Kumepoa mno. Ah, kwa hiyo ndo bwana shemeji kakufanyia yote haya eh? Zaidi aliponiambia hivyo nikacheka tu, alafu nikaenda kumchukulia juice kwenye fridge, sikumjibu, nikamtilia kwenye glass nikampatia. Basi akaipokea ile juice, akaniambia asante sana mami wangu. Nikamwambia umerudi lini Kenya? Mbona hata hujanipa taarifa za kurudi? Ah, unajua nimerudi jana ila nikaona nije kukuona. Nikamwambia okay sawa, asante. Okay sawa, nimekaribia. Basi tukaongeongea pale, mimi namtizama tu jinsi alivyokuwa mzuri. Nyiwe mkaka ni mzuri nyie, na anavyojua kuvaa. Hey, kwanza nguo zinaendana na mwili wake jamani. He! Nywele zake sasa ndefu kama za mwanamke. Nyiwe mkaka kajaliwa nyie. Imagine mkaka ndo unamzalia mtoto. Hey. Basi ndugu yenu mimi alipomaliza pale nikaenda kutoa ile glass. Nashangaa bwana, nikavutwa mkono kwa nguvu, nikamwangukia miguuni mwake. Nyie hata hajaniuliza, akanipiga busu la mdomoni. Ah, ile busu nyie la kitambo, akanikumbatia pale nyie, ile busu nyie nilifanya pale katika shule. Ila sasa ndo tuko huru. Basi mimi nikatulia tuli. Zaidi akaanza pale kunipiga mabusu, akaanza kunipapasa huku nakwambia, akaingiza mkono wake ndani ya shati langu, akaanza pale kusema na vidole vyake. Basi mimi nikajiacha, najisikia raha. Basi mimi huku basi zaidi akili, basi akili kahama. Ukakanya alinitoa uchizi, akaanza kuipandisha shati yangu taratibu, akapandisha shati yangu akaitoa, akaninyonya vizuri, akanyonya vizuri, akanyonya vizuri. Yani nilichanganyikiwa msikilizaji, nilichanganyikiwa. Na mimi pale nikaanza kumtoa shati lake lile, nikamtoa. Mtu mkaka ana six pack zimekaa hivi, zimekaa hivi. Nilichanganyikiwa na mimi nikamtoa pale shati lake, ana manywele manywele, ana magarden love hapa kifuani kama yote. Jamani, ndo nilipagawa mno vibaya mno, nilipagawa. Zaidi akanilaza pale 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 kwenye sofa, akanilaza, akanitoa kisketi changu ile, akakitoa kisketi kile nilichokuwa nimekivaa, akakitoa huko pembeni. Akaona sasa nguo yangu ya ndani hii hapa, na yenyewe akaitoa, nakwambia tena kwa mkono mmoja kiutaalamu akaitoa, alafu kisha akanipa, akachukua mguu huku na mguu huku, akanipa hivyo. Ai, nyie, hii game ilikuwa ni ya dharura. Mnajua game ya dharura, alafu zile game dharura zile ndo zinakuwaga pambe. Sasa imagine game ya dharura inakukuta ndo ndugu yangu hujajisafisha. Hey, una manyweleo kama yote, soma sihara. Nashukuru tu Mungu, mimi muda wote waga na kuwaga niko msafi. Yaani niko tayari kwa mapambano muda wote na saa yote. Maana hata Mlige pia ni mzee wa dharura, anashtukiza. Basi alivyo ni nani? Alivyo mguu wa kulia akaupeleka huku, mguu wa kushoto akaupeleka huku. Basi pale tunda lile likakaa hili hapa. Akashuka pale, akaanza kupiga deki, akapiga deki nakwambia. Akapiga deki kwa bibi na jamani, nilichanganyikiwa, nilijisikia raha jamani. Huyu kaka anajua nyinyi, anajua ya mambo. Yaani sijui kama analamba ice cream nakwambia. Yaani nilipata raha mno, maana nilikuwa maana yaani hata nguvu ya kumsukuma hivi zaidi sikuwa nayo. Ukaka kanikamatia hapo hapo kwenye sofa nakwambia, taratibu akaanza kunipa dosi taratibu. Akaniambia, da Farida, siamini kama leo nakukula. Ah, Farida wewe. Ai. Mimi basi hapo mimi nilibaki tu. Nakwambia akanidaka pale. Ah, ni Mwarabu anayejua mambo nyinyi alinisukuma. Mlige alipiga show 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 show. Alipiga haswa. Yaani nilijisikia raha mno. Yaani kama lisali moja hivi naenda Anamwagilia pale mara ya pili, yani anamaliza pale mchezo. Ndo nakumbuka sasa nimeshafanyaje, yani baada ya kumaliza kumwagilia huyu Mwarabu, ndo hapo nikakumbuka Mungu wangu nimemsaliti Mlige. Yaani hapo ndo akili imerudi sasa. Yaani nikaanza kujiambia mimi nimefanya nini? Pale pale msikilizaji huwezi kuamini mpaka machozi yalianza kunitoka. Kwa kile nilichokuwa nimekifanya mpaka machozi yakaanza kunitoka msikilizaji. Sasa Zaidi akaniambia, vipi? Mbona unalia mama? Mbona unalia? Aisee, muda huu ilikuwa ni kama saa 5 hivi za usiku. Afu na Mlige alikuwa anapiga simu. Yaani simu yangu sikuwa nimeiweka sauti. Yaani nimeweka tu mwanga, ipo tu silent vile. Basi simu ina display kabisa, yani jina pale linatokea my hubby. Basi ndo nazidi kuogopa, naona kama vile Mlige kaniona. Na Zaidi akaniambia, unalia kwa sababu umemchiti jamaa? Kwani wewe unajua jamaa huyo huko anafanya nini? Unajua mambo mangapi anayofanya Farida? Usijutie bwana, mbona mimi nimeenjoy. Na mimi sikufiche Farida, mimi nakupenda sana. Nakupenda mno Farida, tangu shuleni mimi nakupenda na hapo unajua. Sasa wakati Zaidi anaongea hapo, Mlige anapiga simu kweli kweli. Na akianza kupiga choki mpaka utakapoweza kupokea simu. Nikasema Zaidi, nakuomba uondoke. Naomba uniache mimi mwenyewe kwanza. Namjua mwanaume wangu huwa anakujaga ghafla, naomba uende, tutaongea tu. Hapo Zaidi akaniangalia sana. Kisha akanisogelea akanibusu shavuni. Akaniambia, mimi nakupenda sana Farida, lakini pia asante kwa penzi lako tamu. Mimi nakutakia siku njema na usiku mwema. Kweli akanyanyuka pale akaondoka. Mimi hapo ndo napumua hapo, yani ndo natetemeka vibaya mno. Yaani Mlige ndo alikuwa anazidi sana kupiga simu. Mimi nikapokea ile simu nikasema, yes hello. Vipi mamangu, mbona napiga sana simu ushike mke wangu? Nilikuwa nimelala kidogo mme wangu. Uko sawa lakini? Maana mimi naona kama moyo unauma sana leo. Mpaka nikaanza kuogopa. Yaani nyinyi hapo Mlige kama na mapepo, nikamwambia mimi niko sawa kipenzi, kuwa tuna amani. Na okay sawa. Kama ndio hivyo mke wangu, okay sawa. Maana unajua nimeshangaa tu sijielewi, moyo unaniuma sana mke wangu. Mpaka nimempigia na mama kumuuliza na yeye kama yuko sawa. Naona leo sijielewi kabisa mke wangu. Pole mme wangu. Alafu tabia kukupigia sana simu mara kumi kumi mimi sitaki. Kuanzia leo ukitoka chuo weka simu iite sauti. Sawa mme wangu, nimekuelewa. Basi hapo Mlige akaanza kunipigisha stories zingine kabisa. Mimi mpaka nikawa naogopa yani. Akaniambia, mke wangu, kuna limadam fulani hivi limehamia leo shuleni bwana. Hilo madam jipya hilo. Ana bonge la mshepu kudadeki. Sijui ni Luke naro. Mimi hapo nikacheka nikajua tu muongo. Yaani huyu hataki kufanya ushenzi wake ndo aniambie mie. Namjua Mlige. Ni ananipenda sana, masihara tu. Na nikimnunia hapa uaga na kisirani huyo. Basi tukaongeongea pale na nikajitahidi kujifanya niko sawa. Ila kusema ukweli msikilizaji, sikuwa sawa. Tukaongea sana na baby mpaka kwenye majira ya saa 7 ndo tukaagana. Mimi nikakata simu. Nilipokata simu nikakuta Zaidi kanitumia meseji nyingi mno. Yaani nyingi kweli kweli. Akiniambia kwamba ananipenda sana na ananihitaji sana. Zaidi akawa anasema hata nini kitokee, akawa anasema mimi sikuachi Farida. Yaani kwa utamu nilioupata leo sio kweli mama, mimi siwezi kukuacha na kuhitaji kinoma noma Farida. Kwani mshikaji si upo huko Kagera? Acha mambo yako bwana Farida. Hapo mimi sikumjibu message yake hata moja. Nikapumzika nikiwa nina mawazo sana juu ya kile nilichokuwa nimekifanya leo. Nikawa nawaza kwamba Mlige akijua, yani ataniua. Yani najiona kabisa ataniua. Nyie Mlige ana hasira sana. Yani sana. Nikaona hebu ngoja nitajua tu huko mbeleni. Kesho yake ndugu yenu mie nikaamka asubuhi nikampigia kwanza Mlige, ndo huwa nafanyaga hivyo kila siku namsalimia. Akiniwahi anaanza yeye. Basi tunaongea na kisha akaniambia kwamba jana nimekata simu pale, nimelala mke wangu, nimeota na kukula, nimeamka nimejichafua sana. Mlige aliposema hivyo nilicheka, yani akili za Mlige jamani, kama mtoto, mambo yake na stori zake, wakati yeye ni mkubwa bwana, tena mkubwa mno kwangu, mimi ndo mtoto. Basi baada ya kumaliza pale kuongea naye, nikajiandaa mtoto wa kike, nikajipulizia pale perfume na nukia haswa, nikachukua pochi yangu mwenyewe na taratibu nikatoka, nikachukua pikipiki huyo mpaka chuo. Basi bwana, hapo shoga yangu Angel muda wote alikuwa anamsifia Zaidi.
Kwamba ni mkaka mzuri, ananifaa, yaani mambo kama hayo. Si mnajua ile ukiona shosti. Basi nikamwambia bwana wewe, mimi si unajua kwamba mimi nina mtu. Angel akaniambia wewe nawe huyo Mlige si unamwambia tu. Yeye ni mtu mzima kwanza, umri umeshamuenda maji ya jioni. Wewe kaa na huyu mkaka mdogo mdogo lika yako, atakufaa sana huyu. Shida inakuwa nini? Mbona mkaka na hela? Acha mambo yako bwana. Alafu Mlige huko kwa Kagera, eh? Haya huko anayajuaje? Kwa hapo Angel akana nishawishi, mimi nabaki tu kimya, hata sikumwambia kama huyo Zaidi tayari tumeshadinyana tayari. Kwamba tayari kashanifanya, sikumwambia Angel. Basi nikiwa zangu class Zaidi alinitumia ma SMS jamani. Ka? Oh, unaendeleaje? Oh, nimekumisi. Oh, hivi na hivi. Lakini mimi sikumjibu kusema lo kweli. Naanzaje kumjibu? Nikamkaushia kimya. Basi bwana, ikapita kama wiki, Zaidi ananisumbua vibaya mno, anakuja mpaka nyumbani kwangu, anagonga mno, mimi kimya ndani. Nikawa sasa sifungui mlango. Nikisikia hodi sifungui mlango. Kwa ikawa hivyo, namkwepa sana Zaidi. Yaani sana ni ukaka. Hii ndio inaitwa gusa unate, yani alinata. Sababu nilishajua nimekosea, ila sikutaka kurudia kosa. Ndio maana nilikuwa namkwepa Zaidi. Basi hivyo mpaka ukakata mwezi mimi namkwepa kweli kweli. Sijakutana na Zaidi, na hapo nilishamblock kabisa. Nikapata likizo kubwa miezi 3 hapo, na field ni miezi 2, alafu mwezi ndio kupumzika na bebe. Basi niliongea na mpenzi wangu Samligi, akaniombea field kule kule nyumbani Nyakananzi, nauli 1000 tu. Yani hakutaka field mimi nifanyie da. Basi akaniambia na kutumia nauli urudi. Nilitamani nikufuate ila kazi zimenibana sana mke wangu. Nikamwambia okay sawa, haina shida mume. Mimi namuelewa sana Mlige, kuna muda anabanwa kusema la kweli. Na ukiachia masuala ya ualimu pia ni mfanyabiashara, so anapambana sana. Basi ndugu yenu mie kweli bibi akanitumia nauli, na kweli mimi nikasafiri kesho yake mpaka Kagera, na nilikuwa nimemiss, na nikamwambia nafikia kwako. Akaniambia kwamba eti hayupo, yupo wilayani Bukoba. So akaniambia kwanza nifikie kwanza kwetu nyumbani kwa mama, na kisha atakuja kuniona jioni. Nyie nilipofika tu nyumbani sikuamini. Nilikuta bonge moja la surprise. Nilikuta nyumba yetu imekarabatiwa, imekuwa ni nzuri ya kisasa sana. Yaani imependeza, imepigwa bati za msauzi nakwambia. Nyie mpaka nikataka kulia kusema ule kweli. Mama kwanza alinikumbatia, akaniambia mwanangu, basi tu Mlige, mume umepata mwanangu. Na alisema tusikwambie hii ni surprise, karibu mtoto wetu. Jamani nilishangaa mpaka ndani amewanunulia wazazi wangu furniture nzuri. Nyie nilijikuta nalia kwa uchungu. Nilijutia ni kwa nini nilimsaliti huyu baba. Mama kwanza alinikumbatia akaniambia basi mwanangu, hebu acha kulia. Basi mama akaniingiza pale chumbani kwangu. Wao, ni kuzuri nakwambia, kuna kitanda, kuna godoro jipya na kuna kabati. Kaniwekea picha yangu kubwa ya graduation, mahafali ya form 6. Nyie nilifurahi. Mama akaniambia wewe mtoto, ukimwacha huyu mwanaume Mlige, mwanangu utapata laana. Sasa mama aliponiambia hivyo mimi nikawa nalia. Maana baba watu anajitoa mno kwa ajili yangu, mpaka akajenga nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu hatukuwa na umeme, lakini kawawekea na maji. Ai sana upendo sana Mlige. Sikuamini leo hii kwetu kuna TV ndani, kuna sofa nzuri, kuna mlango wa geti, kuna tiles. I say acha kabisa. Acha. Yaani kuna vitu vingine mwanaume anakufanyia mpaka unachomfanyia wewe nafsi na kusuta. Mama alinieleza ya kwamba ni Mlige ndo kafanya yote hayo ndani ya miezi 5 tu nyuma iliyopita. Na hata pesa ya kula anatuletea hapa. Ndani vyakula mwanangu vipo kama vyote. Nyie mimi sikuamini mwenzenu. Nilitamani kuchanganyikiwa. Unajua leo unatamani kuchanganyikiwa. Hivi huyu mwanaume ana upendo wa aina gani lakini? Kwa nini nilimsaliti? Basi yani nilikuwa siamini. Namwangalia mama yani mpaka amenenepa. Na baba alikuwa na furaha, babangu alikuwa na nuru. Babangu akaniambia, mwanangu, sisi wanaume tunajuana. Lakini kwa hiki ninachokuambia, hebu tulia na huyu kijana Mlige. Mwanangu, tulia na huyu kijana. Yaani mpaka nilijikuta machozi yananitoka, nilienda nikamkumbatia tu baba. Baba na furaha sana. Nikajua kweli Mlige kama kunipenda basi yeye kachanganyikiwa sana na mimi. Basi kweli mida jioni Mlige ndo akaja kuniona. Hapo nimeshaongea sana na wazazi. Nilimkumbatia Mlige mbele ya baba, mbele ya mama. Basi mama akasema mkaribishe mwenzio chumbani ndo mkaongee.
Kweli mimi nikampeleka mpaka chumbani kwangu. Mlige na fujo eti akataka kunikula muda huo huo. Kutaka kukizindua chumba, nikamzuia, lakini akawa Mlige hataki kunielewa. Nikamwambia bwana kuna mama hapa, akaniambia basi poa basi. Ila ona nilivyo mwenzio na mzee wako yupo. Sasa mimi nitatokaje sasa hapa? Mimi nimekumisi kinoma noma. Mimi sitalala leo. Hebu basi hata unisindikize basi, alafu nakurudisha. Ila nyie Mlige anapenda chini huyu jamani, mjinga huyu. Basi nikawa nacheka tu sema kweli, akaniuliza na issue za shule na maendeleo, nikamjibu niko poa. Aisee, nilipiga magoti, nilimshukuru mno kwa upendo wake. Ana upendo mkubwa mno huyu baba kwa kuwajengea nyumbani. Ni mwanaume gani ambaye sasa hivi utampata akawa anafanya vitu kama hivyo? Basi kiukweli ni mpaka nikawa nalia na machozi yalikuwa yanatoka. Sio kwa sababu alionifanyia Mlige, hapana, kwa yale ambayo mimi nimemfanyia Mlige. Mlige aliniinua pale akaniambia, Farida, hawa pia mimi ni wazazi wangu. Mimi sikuwa nafurahia walivyokuwa wanaishi vile. Kwa tafadhali mama, naomba tuwe na amani na usinipigie magoti kunishukuru. Mimi nimefanya kwa sababu hawa pia mimi ni wazazi wangu. Ila tu niombee nipate pesa zaidi mumeo ili nije kuwasaidia zaidi wazazi. Sawa eh? Hapo msikilizaji, mimi nilikuwa nalia na mengi. Mlige akaanza kunibembeleza na kuambia. Na mimi mara baada ya kunyamaza tukaongea sana. Muda wa saa 2 hivi ndo akawa anaondoka, anataka nimsindikize. Basi tukatoka ndani. Tulipotoka ndani nikamkuta baba anaangalia taarifa ya habari. Nikamwambia baba na mama, mimi namsindikiza Mlige. Baba akaniambia sawa, usiku huu usifike mbali. Kijana wangu Mlige, ufike salama nyumbani. Sawa baba. Basi mama akasema hebu ngoja nije kufunga mimi mlango wangu. He mama jamani, akatoka mpaka nje. Mama akaniambia wewe leo kalale kwa mwenzako. Huyu babako mimi huko ndani nitampanga. Ila mama jamani, Mlige hapo alifurahia kweli kweli, akatoa hela papa papa 30,000 akampa mama. Ah mama. Eti mama chukua hii utakunywa soda. Alo Mlige. Basi bwana, nikaingia ndani ya gari ya Mlige. Uko njiani. Nahisi Mlige alikuwa anaona kama vile hatufiki. Mara kanishika nani, mara kanishika kiuno, mara kaniambia njoo basi, njoo basi ukae hapa juu yangu. Yaani Mlige eti yani, hey jamani, eti nikae juu yake huko na drive jamani, huyu baba nyie ana shida kweli kweli. Basi bwana aka drive mpaka kwake. Tumefika, tumeanzia sebleni. Hataki kuelewa, ni mabusu, mara kanishika hivi, mara kanishika vile. Jamani kilinuka. Huyu baba nyie anapilika pilika, we mara anishika hivi, jamani alinidinya mno. Yaani nakwambia alinidinya mpaka hizi fujo jamani, mimi yani nilizimiss jamani, Mlige ana fujo jamani, hasa kwa ajili swala la kudinyana na vizuri. Yaani saa 6 Mlige ndo ananiacha, mimi niko hoi. Akaniambia pole mama, nilikumisi sana mke wangu mno. Aliponiambia hivyo mimi nikamsogelea nikambusu, nikamwambia wala hata usijali, nimekumisi zaidi yako, asante na nimeenjoy. Mlige akaniambia okay mama. Hapo njaa inaniuma. Mlige akaniambia nani, kuna kila kitu ila sijapika. Basi tukaenda kuoga, mimi nilipotoka nikaenda kupika sasa. Na baada ya chakula tukaja kupumzika. Mnadhani kesho yake nilirudi nyumbani au wapi? Nilikaa huko kwa Mlige wiki nzima ndo nikajirudisha zangu nyumbani. Na hapo mama sijui hata alimwongopea nini baba. Basi mzee wala hata kuniuliza chochote kile. Basi bwana, na baada ya kama wiki mimi nikaanza field Nyakananzi Hospital. Na Mlige kila siku ndo alikuwa anakuja kunifuata home kwa wazazi, ananipeleka Nyakananzi, ndio yeye anaingia kazini. Kurudi pia ananifuata majira ya jioni, ananirudisha nyumbani. Kwa ikawa hivyo. Hapo shoga yangu Yusta naye pia alirudi akawa anafanya field ya kufundisha shuleni kwa Mlige kule. Wala hata kusumbuka yani. Mlige alimpa nafasi haraka tu. Basi ndugu yenu mie siku za weekend nakuwa na Mlige. Hapo anataka simu yangu akae nayo yeye. Basi naomba, yani nilikuwa nasali dua zote zaidi asije akanipigia kwa namba ngeni. Maana yeye kama yeye mimi nilikuwa nimeshamblock, kwa sikuwa na wasiwasi. Ila nikawa na wasiwasi kwamba anaweza katumia namba nyingine kunitafuta. Ila nashukuru Mungu zaidi hakunitafutaga. Ila Mlige sasa ndo alitulia jamani. Yaani hata nikishika simu yake hakuna madudu madudu. Yaani kama anafanya basi ndo anajua kujificha jamani. Basi ikapita miezi miwili, mie namaliza pale field, nikawa nipo tu nyumbani tu ili kupumzika. Mara leo nipo kwa Mlige, mara kesho nipo nyumbani. Hivyo nikawa nina hamu sana kupiga story kwa shoga yangu Yusta, naenda au yeye sometimes anakuja kwetu, mpaka likizo inakata, ikabidi mimi nirudi chuo kwa ajili ya kuendelea na mwaka wa pili wa masomo. Na baby sasa ndo akanirudisha Dar es Salaam, akanilipia kodi tena, maana ilikuwa inaisha na kila kilichokuwa kimeisha akaninunulia, na akakaa kwangu siku 3 ndo akarudi Kagera kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake, na mimi nikawa naendelea kupambana na chuo. Ikapita miezi 3 niko busy na mlige wangu na masomo. Zaida hakunitafuta kabisa mpaka mimi nikafanyaje, nikampotezea. Na hata Angel aliniambia kwamba hajamuona Zaidi kwa muda sana. Basi mimi nikawa zangu busy na mambo yangu. Sikio sasa natoka zangu chuo niko na Angel, yani ile natoka tu getini, unajua nilishtuka. Zaidi huyu hapa alikuwa ameegemea gari yake. Sasa mpaka nikawa najiuliza, huyu naye kaja kufanya nini? Aliponiona Zaidi akaja mpaka nilipo, akatusalimia eti hai warembo. Angel akamchangamkia vibaya mno. Yaani alimchangamkia kweli kweli, si shobo tena kaka huyu ana pesa. Basi akanigeukia na mimi eti da, sijakuona kwa muda mrefu, nilisafiri kidogo mama, nilikuwa niko Dubai kibiashara. Nikamwambia okay sawa. Vipi tunaweza tukaongea? Nikamwambia tuwezi, nina haraka. Angel akadakia akasema, hey, wewe naye vipi, msikilize bwana, kwani si mara moja tu? Zaidi akasema bora Angel unisaidie kumueleza huyu mrembo. Hapo Zaidi akaniambia uchelewi, tunaongea tu chapu na kuacha unaenda. Basi kweli nikakubali kumsikiliza, japo ilikuwa ni kishingo upande tu, tukaingia kwenye gari yake. Zaidi akaniambia mama, yani bado una hasira tu na mimi mpaka leo, eti mchumba umeniblock hutaki hata kuongea na mimi, si ndio? Acha mambo yako wewe bwana, mimi nakupenda serious Farida, alafu mimi nakuelewa kweli kweli. Kwako mimi nimekwama, nakwambia kabisa, yani nimekwama. Hata unifanyaje mimi nitakusumbua tu, na hivi nisharudi, bora nikubali tu kama vipi, si unajua mimi nitakuzingatia kwa kila kitu, na jamaa hataelewa lolote eh? Hata kama akikubwaga mimi nipo kwa ajili yako mtoto mzuri, kwani upate shida wakati mimi nipo? Nikamwambia nisikilize Zaidi, tafadhali, sihitaji kuwa na wewe. Kwanza yule mwanaume mimi nampenda, unatakiwa ujue hilo. Alafu cha pili, yeye pia mimi ananipenda sana kuliko vile ambavyo unanipenda. Alafu ananifanyia kila kitu kwa ajili yangu, upo mpaka amejengea wazazi wangu nyumba ya kisasa, na yeye ndiye anayenisomesha. Unadhani mimi nawezaje kumsaliti? Na kuomba uniache. Na hata ile siku ilitokea tu ni kwa sababu kwa bahati mbaya, ila nakuomba unielewe zaidi na uachane na mimi na usiwe msumbufu na maisha yangu. Tulie basi mama, usiwe hivyo bwana. Mbona unakuwa hivyo? Hivyo vitu anavyovifanya huyu jamaa, hata kama mimi ningekutana na wewe unadhani mimi nisingefanya? Hebu nipe basi hiyo chance nikuoneshe kwamba naweza kukufanyia vitu vikubwa zaidi ya huyo bwege wako huyo. Vitu vichache tu. Kujenga kitu gani wewe? Mimi naweza nikawajengea wazazi wako nikawanunulia mpaka magari ya kuwatembelea. Sihitaji, sitaki. Hapo nilipomjibu hivyo nikawa nafanyaje? Nataka kushuka kwenye gari yake, lakini akanizuia. Mimi nikamsukuma nikashuka, nikakodi pikipiki huyo mpaka nyumbani. Kiukweli niwaambie ule ukweli, sikutaka mahusiano naye. Serious. Huyu mbaba sikutaka mahusiano naye. Ila kuanzia hapo sasa Zaidi ndo kama vile alizidisha kunisumbua, ndo kama vile nilikuwa nimemwashia moto. Alikuwa ananisumbua vibaya mno. Yaani anapiga simu kila siku na namba mpya. Na anakuja sana kwangu anagonga vibaya mno. Yaani ilikuwa ni shida kunifuata chuo ndo kila siku. Ananifuata mimi ndo namkimbia. Yaani nikawa hivyo. Na bado tuko vizuri tu mimi na mlige wangu. Na huduma zote mlige alikuwa ananipa. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa ni birthday yangu. Nilikuwa natimiza miaka 23. Asubuhi tu mlige alinipigia simu akaniwish na kuambia. Akaniambia kwamba nakutumia pesa ununue chochote kitu unachokitaka leo. Nikafurahi, nikamwambia okay sawa baby. Kucheka kwenye simu kaniingizia milioni 1. Nilifurahi jamani, nikampigia nikamshukuru mno. Akaniambia kwamba mimi napenda ukifurahi mke wangu. Enjoy siku yako. Basi mie pia nikajiandaa zangu kwa raha zangu mno. Si nimejaa, nimenoga, nimekuwa mtamu, nikaingia zangu chuo. Asa Angel akaniambia shoga, leo si birthday yako? Nikamwambia ndio. Akaniambia kuna sehemu nataka unipeleke. Nikamuuliza wapi? Akaniambia Kigamboni kuna party ya rafiki yangu, sasa twende tukasherekee. Nikamuuliza ni saa ngapi, maana mimi namjua mwanaume wangu hapendi nidhurule. Saa 10 za jioni mpaka saa 2 usiku inaisha hiyo party. Nikaona bora ni muda wa kawaida tu na wala hata haitosumbua, maana naweza tu nikadanganya kwamba nilikuwa niko chuo pia. Basi kweli mida ya saa 9 si hao tukatoka pale mpaka huko Kigamboni.
Ilikuwa sehemu moja hivi inaitwa Cheka, kulikuwa kuna hoteli fulani vizuri tu, kumepoa vibaya mno. Nikamuuliza ndo hapa kuna hiyo party ya huyo rafiki yako? Angel akaniambia ndo hapa hapa. Nikamwambia okay poa. Kweli tumefika na nikaona kuna watu pale walikuwepo, kila mtu alikuwa na mpenzi wake na sisi ndo tukajumuika nao. Basi pale changamka vibaya mno, kulikuwa kuna vinywaji asikwambie mtu. Nikamuuliza wewe best yako mwenyewe mwenye hiyo party ndo nani? Angel akaniambia utamuona tu bado hajaja. Basi tukakaa pale mpaka saa 12. Nikamwambia bwana Angel, mimi nataka kuondoka, muda umeshaisha. Bwana ngojea kidogo mpaka birthday girl afike bwana. Tunaondoka saa 1. Nikamwambia okay poa. Ikabidi niwe mvumilivu, tukawa tu pale tunakunywa wine pale tunapiga he. Naona pale anaingia Zaidi. Zaidi kapendeza kweli kweli. Nikiwa niko bado sijaelewa nini kinachoendelea, watu wote wakanigeukia, wakaanza kuniimbia wimbo pale happy birthday birthday. Kumbe ilikuwa ni birthday girl. Yaani mimi ndo nikawa niko surprised. Yaani kwamba mimi ndo mhusika na ile birthday. Kwani ilikuwa ghafla, alafu sikupenda yani. Ila sasa nafanyaje mbele za watu? Mimi nikajikausha. Zaidi akaniletea pale maua mekundu makubwa makubwa mazuri, akanikabidhi pale. Sasa nitakataje mbele za watu? Ilibidi nifanye, nilipokea yale maua, kisha ikaletwa pale keki. Ilikuwa ni keki nzuri sana, very luxury. Nikakata pale, na baada ya kukata ile keki niliwalisha wale watu wote pale. Na baada ya hapo sasa Zaidi akaomba kuongea na watu wote. Wote wakanyamaza pale, wakawa wanamsikiliza. Zaidi akasema, katika hii dunia hakuna mwanamke mimi nayempenda kama Farida. Farida ni mwanamke mpole na mtaratibu mno. Ni mwanamke anayejielewa na kujiheshimu. Ni mwanamke ndoto yangu, anayejua anafanya nini na kujitambua. Kiukweli Farida, mimi nakupenda sana. Mjue mimi hapo mimi sikumjibu kitu. Ila watu wakawa wanashangilia mno pale. Akaniambia katika siku yako hiyo muhimu nimeandaa zawadi ndogo kwa ajili yako. Zaidi akanishika mkono, akanitoa nje ile hoteli, huku watu wote wananifuata. Nyie, nilipelekwa nje ya hoteli nikakuta kuna gari pale aina ya Prado, ile Prado nyeusi. Nyie, mbona sikuamini? Plate number imeandikwa Farida 01, yani Farida 1. Hey, sikuamini. Yaani sikuwa naelewa nifurahie pale ama ninune. Yaani nilikuwa katika hali ambayo hata sijielewi. Huenda hata nawe pia msikilizaji huelewi nini cha kunishauri. Yaani sasa hivi hapo nikakwambia unishauri, igani nipokee nikatae? Wewe unanishauri nini? Haya, wewe unanishauri nini? Nasoma comment, unanishauri nini? Gari Prado, so IST, so Crown, so Duaris, Prado. Wewe unanishauri nini ndugu yangu? We kuweza. We kuweza na kuuliza we kuweza. Hey. Basi Zaidi pale akanishika taratibu mpaka kwenye ile gari. Akafungua pale milango, nikaona ndani gari imetulia, nye gari imetulia. Gari kali kweli kweli, na ilikuwa ni mpya. Akanikabidhi pale na funguo na kadi ya gari. Akaniambia hii ni kwa ajili yako. Nakupenda sana Farida. Nyie Zaidi akaja pale akanikumbatia, mimi nikatulia. Watu ni wanapiga makofi vibaya mno, na baada ya sasa hapo ndo tukarudi ndani. Vikaja pale vinywaji vya kutosha, yani vya kutosha. Basi hapo mimi nimekaa tu na Zaidi, hata sijielewi tena kama namtaka ama simtaki, nishaona gari. Nikatulia tuli. Basi bwana Zaidi akaniambia kunywa kidogo leo. Mimi nikawa nagoma goma pale, ila akanibembeleza, akanipa pombe bwana. Nikawa nakunywa taratibu, basi yeye anakunywa, ananiangalia alafu anacheka tu. Mara anibusu, mara anifanyie hiki mi. Shoga yenu nikajiachia bwana kwa huyu mkaka kwa mara ya pili. Hata kumkatalia siwezi, sijui aliniroga. Ile ndinga ilinichanganya, sio siri kusema ule ukweli. Leo Farida anamiliki gari. Acheni masiara nyinyi. Hapo simu ipo kwenye pochi, sijaigusa kabisa. Nyie mnajua tulikunywa. Mnajua tulikunywa mpaka saa 6. Na mimi pombe zilivyonikolea nyie nikajiachia tu na huyu Zaidi, nyie nilijiachia mpaka saa 7 Zaidi ndo alinichukua pale. Sikumbuki ilikuwaje kuwaje, lakini nakuja kushtuka asubuhi, alafu niko utupu kabisa, niko kitandani, niko na Zaidi. Na yeye yupo kama ilivyozaliwa kabisa. Nyie nilishtuka. Ni mapenzi gani mtu unafanya ukiwa hujitambui?
Yaani sikujielewa nini kilichoendelea, lakini nakuja kushtuka niko utupu. Na sikujielewa nini nilichofanyiwa. Najishika huku chini nimeloa. Nilishtuka. Nikajua Zaidi kaniingilia na leo tena amenikula. Nikaanza kumwamsha. Nikamwambia amka, akaniambia vipi mama? Nikamwambia Zaidi, mbona umenikula nikiwa nimelewa? Ah, uliniforce wewe mwenyewe ndio ulikuwa unataka mama. Sasa mimi ningefanyaje? Nikaona nikupe unachokitaka. Ah, lakini hii mara ya pili tunafanya, please. Hebu acha kunibania kwani. Kwani jamaa atajuaje kama mimi naye tumefanya? Mimi nakupenda ujue. Mjue kwanza nilitulia kimya hapo, nipo utupu na yeye yupo utupu, akanisogelea, akaanza kunichezea chezea. Jamani, nikajikuta napata hamu, napata utamu. Nikarudia tena ile game. Sasa hii game niliyoirudia nilikuwa na akili timamu, pombe zile hazipo. Kwa akanikula kwa mara ya ngapi? Mara ya tatu. Yule mkaka nahisi alikuwa na dawa. Nilikolea na ushirikiano nilitoa. Tumekuja kuachana majira ya mchana. Zaidi alinibamba sana kusema ule ukweli. Akaniambia usiogope, jamaa yuko Kagera huko, mimi niko Dar, unaogopa nini? Nikamwambia akijua je? Anajuaje sasa? Utamwambia wewe ama atamwambia nani? Nikamwambia hapana, ila ananisomesha. Ah, kwani hiyo ada shilingi ngapi pale chuo? Milioni 2. Kwa hiyo milioni 2 hiyo si pesa yako, mimi nakupa ya saluni tu. Yaani milioni 2 ndio inakupa shida. Hebu acha nayo mambo yako bwana. Hebu nipe akaunti yako ya benki nikuingizie hiyo pesa. Alafu Farida, we ni mwanamke wa hadhi ya juu sana. We sio mwanamke wa milioni 2 Farida. Eh? Hutakiwi kujua shida. We milioni 2 kwako hiyo unanunua sambusa asubuhi. Wewe unatakiwa nikutunze, eh? We ni tunda zuri Farida. Hebu nipe akaunti yako nikuwekee pesa mimi nikuni. Hapo mimi nikampa akaunti yangu. Kama masihara nikapokea SMS ya muamala, kaniwekea milioni 10. Unajua mpaka niliogopa. Kaniwekea milioni 10 mpaka niliogopa. Akaniambia haya, hapo unalipa ada ya miaka yote mpaka unamaliza sasa. Asikupigie kelele hiyo takataka yako, mshamba tu huyo. Nyie mnajua nilijikuta nimefurahi jamani, mpaka nikamkumbatia huyu mwanaume. Akaniambia sikiliza Farida, mimi nakupenda. Nakupenda kweli, na nikiwa na wewe mimi utafurahi, nakwambia utafurahi. Mimi ndo doni, wala usijali mchumba. Nikamwambia asante Zaidi. Aya, mimi nashangaa unasema mtu kakujengea, sijui kajenga kwenu, vitu gani, shamba shamba tu hiyo. Mimi naweza nikafanya chochote kwenye maisha yako, karibu. Mimi naweza nikakununulia we ndege ya kutembelea, ha? Mimi ndo Zaidi kabisa, ndo mimi, karibu kwenye ufalme wangu. Da! Basi nikakaa pale nakwambia mpaka jioni, sijashika simu yangu kabisa. Na jioni ndo nikamwaga sasa, akaniambia anipeleke kwangu. Aisee, huyu kaka anaishi nyumba ya ghorofa 3, nyumba ya kishua kweli kweli, na mavitu ya gharama vibaya mno, mpaka mwenyewe nilishangaa. Akaniambia hapa ndo kwangu, na wala usiogope, na soon hapa panakuwa kwako. Lo, mimi niishi kwenye ghorofa, sijawahi kuishi maisha yangu yote. Mjue nilijiona kama ndo malkia wa mule ndani jamani. Nilijiona malkia. Basi pale mchumba akanitoa mpaka nje. Nyie hapo parking kuna gari kama zote jamani. Mpaka nachanganyikiwa, na ile yangu ilikuwa imeandikwa Farida 1 ilikuwa iko pale. Akaniambia nitakupeleka driving miezi 3 na ukishaweza utakuja kuchukua gari yako. Sawa baby? Nikamwambia ndio baby. Basi mwanaume akanipeleka mpaka kwangu. Hata kuingia ndani akaniambia hapa sio sehemu ya wewe kuishi. Nitakununulia nyumba. He? Nyie kununulia nyumba, mjomba mbona sikuamini. Yaani nilikuwa naona kabisa mimi ninachanganyikiwa. Nikamwambia asante. Kisha mimi mwenyewe sasa ndo nikampiga busu. Akaniambia okay poa. Nakupenda sana mama. Nikamwambia nakupenda mno. Nakupenda zaidi. Nikamwambia nakupenda zaidi yako zaidi. Basi Zaidi akaniacha pale bibi mimi ndo nikaingia sasa ndani. Hapo sasa ndo nashika simu, sasa ndo nafungua simu. Nyie Mlige alipiga mpaka alipiga tena. Ma missed call ya kutosha. Yaani tangu jana jioni ndo nampigia leo jioni. Nilivyopiga Mlige akaniuliza upo salama kweli? Nikamwambia ndio.
Una shida gani mke wangu toka jana ushiki simu zangu? Baby, jana nilipoteza simu. Kumbe nilikuwa nimeisahau chuo, kuna mtu alikuwa amenihifadhia. Leo baada ya kutangaza sana chuo, huyo mtu ndo kaja kunipa. Farida, una miaka mingapi? Na miaka 23 baby. Mimi na miaka mingapi? 39. So, nimekupita miaka mingapi? Miaka 19. Farida, unajihisi wewe una akili sana kuliko mimi eti? Unahisi kwamba unaweza ukanidanganya mimi Farida, eh? Kwa unachokifanya au kwa unachotaka kukifanya unahisi kwamba unaweza ukanidanganya? Kuwa makini Farida. Nina uhakika kabisa hiko unachokifanya kitakuumiza sana. Na uhakika kabisa Farida, unataka kuniumiza. Lakini tu nikwambie tu kitu kimoja. Ninakupenda sana Farida. Hapo Mlige alipomaliza kuongea akakata simu ka. Nye nilijisikia vibaya. Yaani kwa jinsi alivyokuwa anaongea nilishajua. Sijui kama hajatoa chozi huko aliko. Namjua Mlige juu yangu, ananipenda mno. Hapo nikaanza kumtumia message za kumwomba msamaha. Nilimwomba sana msamaha, lakini Mlige hakunijibu. Hakunijibu kabisa. Usiku sana nikasema ngoja nimpigie, akapokea. Nikamwambia nakuomba unisamee mume wangu. Nakwambia ukweli. Niambie na kusikiliza. Jana mimi nilienda kwenye party ya rafiki yangu. Ndo nikaenda kuenjoy sana, nikajisahau, nikalala huko huko. Ila ni kwa rafiki yangu, nakuomba unisamee mume wangu. Okay, sawa, nimekusamea, usiku mwema. Hapo Mlige akanikatia simu. Jamani, si mnamjua Mlige akimaindi eh? Basi mimi nikamwacha kwanza. Ikapita kama wiki Mlige hajani, yani kajinunisha. Ila sasa mimi na Zaidi ndo tukawa moto. Mnajua ile moto ile? Yani new pens in town, utaniambia nini? Nyie napelekwa shopping za vitu brand brand, yani kuanzia pochi, nguo mpaka viatu. Sivai vitu vya Kariakoo unaambiwa. Utaniambia nini mimi? Nilikuwa napendeza zaidi ya neno lenye kupendeza. Pesa sasa ndo kama vile nazikoga. Kupewa 200,000 ilishavuka. So level hizo mimi kupewa 200,000. Nilikuwa napewa mamilioni milio. Huyu kaka ananikeshia. Kuvaa wigi mimi ni kuanzia milioni 5, so shida zangu. Yaani Zaidi mpunga kwao upo. Huyu kaka yani kama vile anachuma tu uani hivi, anachuma tu pesa. Bibie mimi na drive Prado nyeusi kali, utaniambia nini? Hapo sasa Mlige akapiga simu. Kuna muda napokea, kuna muda simpokelei. Nikienda kwa bwanangu ndo simpokelei huyo Mlige, yani ndo kabisa simpokelei. Yani ilifika stage ndugu yenu mimi hata siku 3 sirudi kwangu kule Sinza. Na kuwa kwa Zaidi na enjoy mapenzi. Na Zaidi alikuwa anaonesha ananipenda vibaya mno, maana kila kitu alikuwa ananipa. Nikisema fya, hii hapa. Kuna siku nakumbuka nilimwambia hivi, Zaidi nataka uniletee yule mkaka wa simulizi anisimulie live. Yule mkaka Ankojay, huwezi amini, Ankojay na ujei wake huwa akapewa pesa akaja akakaa na mimi akanisimulia simulizi live. Chochote nachokitaka huyu baba alikuwa ananipa. Watu huko YouTube wanahangaika, hako hatupati masimulizi hivi na hivi. Kumbe Ankojay tayari kashanunuliwa na Zaidi, yuko hapa kwangu ananisimulia simulizi. Wiki Ankojay kafungiwa ndani ananisimulia masimulizi, ndo akaachiwa akaenda huko kuwasimulia watu wa YouTube. Fanya masiala nini? Zaidi alikuwa ananipa maisha na nikazidi kuwa mzuri nakwambia, maana nilikuwa sasa natumia kila kitu cha gharama, kila kitu cha gharama. Basi siku hiyo bwana ilikuwa ni weekend. Ilikuwa ni Jumamosi moja hivi, nikaenda kulala kwa Zaidi. Kisha kesho yake sasa mida ya mchana ndo Zaidi akanirudisha kwangu nakwambia. Tulifika mpaka nyumbani. Ila yeye wala hata hakushuka. Akaniambia tu kwamba nitakumisi sana baby. Na kufuata kesho. Mimi nikacheka nikamwambia okay darling. Basi nikamwaga pale kisha nikashuka. Nikafungua geti kuingia ndani. Ile nafungua geti kubwa na kuta Mlige amekaa kibarazani pale kwangu. Kaegemea hivi ukuta. Mungu wangu. Mjue nilishtuka.
Nusu nikimbie. Mlige akawa ananiangalia tu kwa unyonge sana. Kwanza mavazi niliyokuwa nimevaa, msikilizaji, huwezi kunitazama mara mbili mbili. Huwezi kusema mimi ni mke wa mtu kwa mavazi niliyokuwa nimevaa. Mlige akasimama tu pale kibarazani mlangoni pale. Ananiangalia hivi. Jamani, nilivaa kipensi kifupi, mnajua kifupi mno. Afu nilivaa na topu ile topu kwenye maziwa hapa ndio imeshuka kidogo chini, afu tumbo lote liko nje. Kitovu chote kiko nje. Si nimevaa hivyo kwa sababu bebi wangu ana gari, kwa ananirudisha mpaka nyumbani, kwa hiyo zilikuwa sio shida zangu. Mlige akaniambia usikimbie, njoo Farida. Njoo usikimbie, njoo, njoo. Njoo hapa. Hapo mimi nilikuwa natetemeka. Pressure iko hapa, pressure iko juu. Ninasogea hivi natetemeka. Hapo mkononi nina simu kali vibaya mno. Bebi wangu ashanibadilishia. Situmii tena visimu vya laki laki. Simu za milioni. Yaani milioni milioni. Simu ambayo alinunulia Mlige sinayo tena nyie. Mlige akaniambia njoo, fungua mlango. Fungua mlango tuingie ndani. Mimi hapo nikaenda nikafungua mlango, lakini hapo naogopa vibaya mno, yaani natetemeka vibaya mno. Ile tumeingia tu ndani, akaniambia nipe hiyo simu yako. Nipatie simu yako. Ui, nyie hapo mimi naogopa, mnajua naogopa? Naogopa. Nikawa nagoma maana najua katika simu kuna madudu matupu. Nilipigwa bonge mkibao kubabake. Ule mbao kudadeki mpaka nilianguka chini. Mlige yeye ana hasira, unajua zile hasira zake mpaka akawa anatetemeka. Akaniambia naomba hiyo simu. Nyie mimi mwenyewe nilimpa, nikatoa simu nikampa. Akaniuliza hii simu umepata wapi? Ndo kakununulia huyo bwana wako, si ndio? Hebu toa password kwenye hiyo simu. Nimekwambia toa password kwenye hiyo simu. Mimi hapo nikachukua ile simu, natetemeka, nikatoa pale password. Nikatoa chap, akaanza kupekua hapa. Jamani, alipoona pekua ile simu, nikajua kabisa mimi nimekwisha. Maana kuna picha za ajabu humo, nikiwa na Zaidi, kuna ma SMS ya mapenzi, mimi na Zaidi, kuna mambo mengi machafu machafu. Aisi, niliona Mlige kachanganyikiwa vibaya mno. Wakati anaipekua ile simu, Mlige alikuwa kachanganyikiwa kwa hasira pale pale, kwa hasira pale pale. Ile simu ile betri kule, kifuniko kule, kioo nyanga nyanga, akapasua pale pale. Simu aliipigiza ukutani. Simu haitamaniki. Mlige alipasua ile simu kwa hasira. Akaniambia nilijua tu Farida. Farida umebadilika sana. Farida, kumbe una mwanaume ana pesa kunizidi, sio manake? Naomba nisamee Mlige. Mlige, niko tayari nitakueleza kila kitu. Utanieleza nini Farida? Mpumbavu mmoja wewe. Nakuuliza utanieleza nini? Nini hasa ambacho utaweza kunieleza mjinga wewe? Na wakati kila kitu nimeshakiona Farida. Farida, mtoto mdogo, unanifanya mimi kila siku nalia. I say, najutia vyote Farida. Najutia vyote Farida, najutia vyote nilivyowekeza kwako, najutia muda wangu, najutia kila kitu nilichokiwekeza kwako Farida. Farida, mbona umekuwa mwiba kwangu? Farida, nini hasa unachokikosa kwangu? Ukakikosa, yani ukakikosa kwangu Farida. Unataka nikufanyie nini Farida?
Mbona wanawake mnakuwa hamridhiki? Farida, baya gani nililokutendea unanilipa yote haya Farida? Mbona najitahidi kufanya wewe uwe na furaha? Yote ninayokufanyia Farida ina maana kwamba huyaoni? Farida, Farida, nakupa kila kilicho ndani ya uwezo wangu Farida. Farida, mbona uridhiki? Farida, mbona unanisaliti? Farida, unataka nini? Unataka roho yangu? Unataka kuniua? Mbona nimekufanyia mengi makubwa ambayo hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuyafanya Farida. Farida, nilikwambia Farida, chuo kitakubadilisha. Farida, nilikusihi toka siku ya kwanza. Farida, maisha ya chuo sio. Farida, kwa nini unanifanyia hivi? Farida, nimekukosea nini? Ah. Farida. Ah. Hii siku msikilizaji, nilipigwa. Nilipigwa. Alinipiga Mlige mpaka alinisukuma ukutani. Na Mlige akishakuwa na hasira na kuwa sio binadamu. Nilipigwa hii siku. Nililia mno. Niliomba msamaha. Nakumbuka Mlige alichoniambia kwamba Farida, kumbe umekutana na yule mpumbavu ambaye ulisoma naye advance, mwanaume ambaye alikufanya ukafukuzwa shule, ndo bado unafanya naye umalaya. Hii siku aliongea mengi sana, aliongea mengi sana Mlige. Alisema kwamba huyo Zaidi kumbe alikuwa bwanako kweli kile kipindi, si maana yake alikuwa ni bwana wako kwa muda mrefu. Kwa hiyo mmefika damu, mmetafutana, si ndio Farida? Ndo huyo Mwarabu, si ndio Farida? Ndiye anayekuchanganya wewe Farida. Naomba uniambie. Nyie hapo Mlige anazungumza na kwambia alikuwa amenikaba, sio masihara. Nyie mpaka nikawa na furukuta, nikaona kabisa kabisa malaika Israeli mtoa roho huyu hapa. Nilikuja kupata akili, nilimpiga kwenye sehemu zake za siri. Nilitumia mguu wangu nikampiga sehemu zake za siri Mlige. Mlige hapo ndo akaniachia, ila naugulia maumivu, nilitoka kwa spidi. Hata viatu nilikuwa sijavaa, wala sikubeba chochote. Nyie, nilitoka nje nikadakia bodaboda, nikamwambia yule bodaboda nipeleke Kigamboni. Kweli bodaboda akadrive faster. Mie njia nzima nilikuwa nalia msikilizaji, mwili unaniuma vibaya mno, hapo shingoni ndo usiseme. Basi ndugu yenu mie huyo mpaka Kigamboni kwa bebi wangu huyu wa Kiarabu huyo Zaidi. Kama bahati nikamkuta Zaidi yuko busy na kazi zake, maana anafanyaga kazi zake sana nyumbani kuliko kwenda ofisini. Zaidi alivyoniona kwanza alichoka. Nikamwambia kwanza kalipia usafiri nje. Kweli Zaidi akaenda akalipia ule usafiri na kisha Zaidi akarudi ndani. Nilianza kumsimulia, lakini hapo nilikuwa namsimulia Zaidi huku nalia. Zaidi akaniambia, baby, hebu tulia, achana na huyo mpumbavu huyo. Nitakuja kumfunga na kupigaje hivi mtoto wa kike? We ni mrembo, hutakiwi kuteseka, unanyanyasika. Achana na mpumbavu yule. Anaanzaje kukupiga binti mrembo hivi?
Alafu anasema anakupenda. Mwanaume anayekupenda na kupigaje hivi nu? Ona amekuumiza. Anakupiga kwani kakuoa mshamba tu yule. Na kama nataka gharama zake aseme, ye mpumbavu nini? Mimi nitamlipa gharama zake zote alizokusomesha. Nitamlipa gharama zake tangu anaanza kukufahamu mpaka sasa hivi. Mimi nitamlipa mimi. Mimi pesa kwangu sio shida zangu. Anakupigaje mwanamke mrembo hivi, eh? Anajua kiasi gani mimi nakupenda? Eh? Anajua kwa kiasi gani kwamba mimi mshamba mmoja tu yule anakupigaje hivi? Mwanaume anayepiga hivi ni muuaji huyo. Mbwa mmoja kabisa, takataka hiyo. Hapo sasa Zaidi anayezungumza hayo akampigia simu daktari wake. Daktari wake akaja pale, akaja kunitibia tiba. Basi Zaidi akaniambia, sikiliza baby, kuanzia leo hakuna kurudi kule Sinza. Alafu wewe type yako sio kukaa Sinza wewe. Unakaje Sinza binti mrembo hivi? Eh? Wewe sio kukaa Sinza, wewe sio kukaa kwenye chumba kimoja. Au kisa kile chumba alichokupangia na kisebule ndo anajikuta nani aseme gharama alizokulipia. Mwanamke mrembo unakaa nyumba ya 300,000 alafu anajiona anagharamia. Iye mshenzi nini? 300,000 hiyo mimi naeka vocha, tunaeka mafuta kwenye gari yangu, hata full tank haijai. Nisikilize, kuanzia leo hakuna kurudi Sinza. Nikamwambia sawa baby. Nyie msikilizaji, basi mimi sikurudi kule Sinza. Yaani kwa kiufupi nilimtoroka mwanaume wangu nikaja kwa bebi wangu. Nilikaa kwa zaidi kama wiki. Chuo hapo sijaingia na nahudumiwa vizuri na bebi wangu, nadekezwa nakwambia ile nyimbo ya Mbosso ile, nadeke, nadekezwa, basi mimi ndio ikawa inanifanya najisikia raha. Mahaba yalijaa ndindi. Yaani Zaidi jamani ndo alikuwa ananipenda haswa kuliko Mlige. Mimi ndo nawaambieni. Najua mtanichukia lakini ndo nawaambia ukweli. Zaidi jamani ndo alijua kunipenda. So unakuwa na mwanaume mpigaji mpigaji, mwanaume si ndo huyu, mwanaume anakupetipeti, mwanaume anakupa mahela kuanzia milioni. Utaniambia nini? Najua wote mtanisonya lakini pote la pote haya ndo maisha yangu. Muda wote nakwambia kwanza Zaidi ananikanda kanda. Maana Mlige jamani alijua kunibutua. Alijua kunipiga yule Mlige jamani. Yaani nilisema kama nisingekimbia ile siku Mlige alikuwa ananiua pale pale, wallahi nawaambieni. Basi bwana, baada ya wiki tukaenda kufanya shopping. Shopping ya nguo mimi na bebi wangu Zaidi. Maana huku mimi sikuwa na nguo kwa Zaidi. Tena tulienda maduka makubwa makubwa, ma mall mall. Eti unaenda na bebi, eti mnaenda sijui eti sijui Vingunguti, sijui mnaenda eti Mwananyamala, sijui mnaenda duka. Duka mnaenda kulikuta Sinza. Duka nenda kwenye ma mall mall, kuma city mall, manini manini, unanunua manguo, vitu original kabisa nakwambia. Nyie kuanzia nguo mpaka pochi, viatu mpaka mawigi, bebi ananunulia. Na simu tena nyingine ile sikapasua. Bebi yangu kanunua simu nyingine mpya na line nikasajiliwa nyingine. Chezea wewe, mimi ndo naitwa Farida mzuri. Uzuri unalipa, shape inalipa mjini. Ndo tukarudi sasa nyumbani sasa baada ya kufanya shopping. Yaani nadekezwa, unajua nadekezwa. Mimi nikuguna nikifanya aha, aha, nikiti, chezea mimi wewe. Basi bwana, wiki ya pili ndugu yenu mie ndo natia mguu chuoni. Tena kanileta bebi na gari. Fanya masiara ni gari li range, sio ule mshenzi mshenzi ule anapiga mwanamke utazana na anaswaga ng'ombe. Alafu gari yenyewe anatembelea kishamba tu. Wanaume kama hawa wanatembelea range wanakuwa hawana hata hasira. Basi wiki ya pili mimi ndo nikaa naingia chuo. Tena akanileta bebi wangu. Kaniambia nitakufuata, akaniambia nitakufuata. Nikamwambia okay sawa baby. Ndo nikauliza pale vipindi, shoga yangu Angel akaniambia kwani una wiki ya pili hujaonekana chuo vipi na upatikane kwenye simu? Nikamwambia nitakusimulia Angel tukitulia nitakwambia. Angel akasema poa. Angel akaniambia ila kuna mkaka wa makamu anakujaga hapa chuo anakuulizia sana. Anaulizia mpaka wanafunzi wengine. Nikamuuliza jinsi huyo mkaka huyo mbaba anayekuja kuniulizia. Angel alivyonielekeza nikajua tu moja kwa moja huyo Mlige. Kumbe Mlige bado hajaondoka ada ananitafuta. Mbona kazi ipo? Basi ndugu yenu mimi nikaendelea pana vipindi, muda wa kutoka sasa. Nikamkuta Mlige yuko getini ananisubiri. Mjue kwanza nilivyomwona Mlige getini ananisubiri kwanza nilishtuka. Nikataka kukimbia, Mlige akaniambia, "Hey, Farida usikimbie. Nataka tu kuongea nawe naomba." Hiyo siku Mlige alikuwa amepoa. Nikamwambia, "Wewe utanipiga, mimi sitaki kuongea na wewe." Akaniambia sikupigi mama. Sikupigi kweli. Nisamee basi mke wangu. Naomba tuende nyumbani tukaongee. Nikamwambia pana, mimi sitaki kwenda na wewe. Wewe huko unaenda unataka kunipiga, sihitaji.
Hapo Mlige alikuwa anaongea huku chozi linamtoka mkaka watu, mpaka watu wengine wakawa wanatushangaa. Akaniambia, Farida, sikugusi walahi, mke wangu, nakupenda Farida, nakuomba usiniache please, nitakufa, naomba sana tuongee. Nikamwambia hapana, wewe una hasira utanipiga nyie. Na muda huo huo bebi wangu mtamu mtamu shombe shombe la Kiharabu zaidi ndo akawa anaingia pale gari yake Range ile bonge mgari unaingia pale chuo tena, gari hiyo nakwambia inanukia, yani gari inatokea kule getini inapokuja tu kwanza gari inanukia. Fanya masiara nini? Anakuja pale cha. Alafu kwanza sio Range, nimekosea, alikuja na ile gari yangu ile yenye plate number Farida ile. Ndo gari ile inakuja pale, inakunja kona ile inaingia chwa. Plate number pale mbele umeandikwa Farida 01. Fanya masiara nini? Tindindinde zaidi huyo. Kwanza akushuka. Gari ilivyoingia tu akachukua simu akanipigia. Aliponipigia pale akabinya naone pam pam. Afu mgari honi yake unalia vizuri huo. Pam pam hadi raha. Basi mimi sikutaka hata kumsikiliza Mlige. Wewe utaniambia nini mimi Mlige? Nikaenda zangu kaingia kwenye gari ya baby. Namuona Mlige jamani, hata amini maskini ya Mungu nyie. Bwana msikilizaji, nini kitaendelea? Mapicha picha ambayo anayafanya Farida kwa Mlige inataka moyo sana. Ndio maana mimi nasema wanawake hawa hawanaga shukrani. Unaweza ukatenda majambo mema mengi lakini wakasahau mema yote. Wewe fikiria Mlige aliyoyafanya yote kwa huyu binti, alimsomesha toka yuko O level akaingia A level, amemsomesha mpaka chuo. Binti chuo mwaka wa pili kaja kabadilika. Kabadilika kabisa. Msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 8, mzigo mtamu wa kuitwa Mai Wangu. Bwana, hii simulizi nimetokea kuipenda sana sana, asikwambie mtu. Bye bye kwa sasa, tukutane katika sehemu inayofuata.